Na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa kweli si Uislamu, lakini umeheshimu ule utaratibu wa ndoa. Kwa katika lawama hii inapatikana, wakisilimu wanaambiwa endeleeni na ndoa yenu, hamfungishi ndoa tena. Huko mlikokuwa huko katika Unasara na Uyahudi, mmethamini ndoa, mmeona ndoa ni kitu kikubwa, kina utaratibu, mkafuata utaratibu huko huko. Basi mnaposilimu nyote ile ndoa yao, ile ndoa yenu mnaendelea nayo katika Uislamu. Na kama mliishi bila ndoa, mkisilimu mtabidi mfunge ndoa tena. Hii ni kuonyesha kwa Uislamu unathamini sana jambo hili la ndoa. Kwa lazima tuoane, ndoa zifungwe.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، إن الله تعالى أحل النكاح ومن البيع وحرم السفاح وأوعد بالعذاب الأليم عليه، فقال سبحانه وتعالى: ولا تقربوا الزنا إنه كان فاحشة وساء سبيلا. وقال الله تعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم يغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين. وقال نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم: يا معشر الشباب، من استطاع منكم الباءة فليتزوج، فإنه أغض للبصر وأحصن للفرج، ومن لم يستطع فعليه بالصوم فإنه له وجاء. قال نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم: النكاح سنتي، فمن رغب عن سنتي فليس مني. قولوا جميعا استغفر الله.
Sefu Burhani Lusega.
Sefu Burhani Lusega.
Sema naam.
Naam.
Sema nakuoza binti yangu Aisha Athmani Omari
Na kuoza binti yangu Aisha Athumani Omari
kama alivyoamuru Mwenyezi Mungu,
kama alivyoamuru Mwenyezi Mungu.
mtaishi naye kwa wema
Mtaishi naye kwa wema
na ikibidi kuachana mtaachana kwa wema.
na ikibidi kuachana mtaachana kwa wema.
Sema naam.
Naam.
Mtu tena Sefu Burhani Lusega.
Sefu Burhani Lusega,
Sema labbaik. Sema nimekuoza binti yangu Aisha Athmani Omar
nimekuoza binti yangu Aisha Athumani Omari kwa ridhaa yake na kwa idhini yangu
kwa ridhaa yake na kwa idhini yangu na kwa mahali tumekubaliana.
na kwa mahari mliokubaliana.
Umekubali?
Nakubali.
Sema nimekubali na nimemuoa binti yako Aisha Athmani Omar kwa ridhaa yake na kwa idhini yako na kwa mahali tumekubaliana.
Nimekubali na nimemuoa binti yako Aisha Uthman Omar kwa ridhaa yake na kwa idhini yako na mahari tuliyokubaliana.
Rudi tena, Seif Burhani Lusega.
Sefu Burhani Lusega,
Sema naam.
Naam.
Sema nimeshakuoza binti yangu Aisha Athmani Omar
nimesha kuoza binti yangu Aisha Athumani Omari kwa ridhaa yake na kwa idhini yangu
kwa ridhaa yake na kwa idhini yangu na kwa mahali tumekubaliana.
na kwa mahari mliokubaliana.
Sema mimi Sefu Burhani Lusega
Mimi Seif Burhani Lusega nimekubali na nimemuoa binti yako
nimekubali na nimemuoa binti yako Aisha Athmani Omar
Aisha Uthmani Omar kwa ridhaa yake na kwa idhini yako na kwa mahari tuliyokubaliana.
kwa ridhaa yake na kwa idhini yako na kwa mahali tumekubaliana. Sema nimekuoza.
Nimekuoza.
Sema nimemuoa.
Nimemuoa.
Na mawalii wapunguze vikwazo, wapunguze ili watu wapate kuoa. Sheria imesema mahari, mahari inatosha. Hii habari ya mkaja, habari ya liwati ya babu, shangazi, sijui haya mambo yapunguzwe, yaachwe ili watu waoe. Rahisisheni ndoa ili watu waoe, msitie uzito.
Wa man shaddada shuddida, anayetia uzito naye atatiliwa uzito. Utapewa fedha za miwani na miwani itavunjika, na koti litachakaa, na mkaja utakosa baraka, siku tatu fedha zimekwisha. Sheria ya Qur'an inasema mahari kwa mwanamke. Sasa ule mke baada ya mahari anasema baba, chukua 40,000 na bibi shilingi 5,000 na shangazi shilingi 10,000 na kaka mkubwa shilingi 2,000. Allah anasema kuleni kwa furaha, msile kwa unyonge. Abdurrahman Elias Marwa,
Abdurrahman Elias Marwa,
sema naam, nitakuoza
nitakuoza
kama alivyoamuru Allah subhanahu wa ta'ala,
kama alivyoamuru Allah subhanahu wa ta'ala, tutaishi naye kwa wema,
taishi naye kwa wema na ikibidi kuachana mtaachana kwa wema.
ikibidi kuachana tutaachana kwa wema.
Sema naam.
Naam.
Abdurrahim Elias Marwa,
Abdurrahim Elias Marwa,
sema labbaik,
Labbaik.
sema nakuoza Zubeida Abdi Juma
nakuoza Zubeda Abdi Juma
kwa ridhaa yake na kwa idhini ya wali wake
kwa ridhaa yake na kwa idhini ya wali wake
na kwa mahali ulikubaliana.
na kwa mahali mliokubaliana.
Umekubali?
Umekubali?
Sema nimekubali na nimemuoa Zubeida Abdi Juma kwa ridhaa yake na kwa idhini ya wali wake
Nimekubali. Nimemuoa Zubeda Abdi Juma kwa ridhaa yake, kwa idhini ya wali wake na kwa mali tuliyokubaliana.
na kwa mahali tulikubaliana. Abdurrahim Elias Marwa,
Abdurrahim Elias Marwa,
sema labbaik, ambaye nimeshakuoza
Labbaik.
nimesha kuoza Zubeda Abdi Juma kwa ridhaa yake
Zubeida Abdi Juma kwa ridhaa yake na kwa idhini ya wali wake
na kwa idhini ya wali wake na kwa mahali
na kwa mahali tulikubaliana. Sema mimi Abdurrahim Elias Marwa
Mimi Abdurahim Elias Marwa nimekubali na nimemuoa Zubeda Abdi Juma kwa ridhaa yake, kwa idhini ya wali wake na kwa mahali tuliyokubaliana.
nimekubali na nimemuoa Zubeida Abdi Juma kwa ridhaa yake na kwa idhini ya wali wake na kwa mahali tulikubaliana. Nimekuoza, nimemuoa.
nimekuoza.
Nimemuoa.
Mtu asije kusema mimi kweli, mimi nimemlea shangazi yake, mimi nimemlea. Mbona shilingi 10,000, mimi 10,000 mimi? Fakuluhu hania maria. Basi leo sisi ndugu zangu. Tena Waislamu pia wanachukua mipaka. Wanaandika vile vinavyotakiwa, baada ya kosa imepelekwa, baada ya kupelekwa baada ya kosa, sasa wanaandika, tunataka hiki na hiki na hiki, wanataja mahari, wanataja miwani, wanataja kuku, wanataja sijui mbuzi. Wengine wanakwenda mbali zaidi mpaka wanataja ng'ombe. Waislamu wanajaza ng'ombe. Kweli? Sasa hizi mila nyingine tatu, mila yote inakuwa kinyume na dini ya nani? Tupilia mbali mila yoyote iliyokuwa kinyume na dini, tupilia mbali. Kama mila inakubaliana na dini, hapa au haya, mila ni tazama na dini, shika dini, acha mila. Usiache, usishike mila ukaacha dini, utapata hasara. Khasirta, utapata hasara, umeangamia. Unaacha dini unafuata mila, badala ya kuacha mila utafuata dini. Mila itakusaidia nini wewe? Unaacha qala Allah Ta'ala, unaacha qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, unaacha mafundisho ya dini unafuata mila. Unanusuru mila badala ya kunusuru dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na Allah anasema in tansurullaha yansurukum, mkinusuru dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah atakunusuruni. Wapi mkuja mkinusuru mila mtanusuriwa ninyi. Watu wa mila.